Bado anayo, anapiga pasi safi kule, namna gani kule Ethiopia, lakini anaondosha kata kata vijana hawa. Jezi nyeupe ni Good Hope kutoka Kisauni. Nani atavisha taji? Kumbuka Mvita Young Stars ndio mabingwa watetezi. Anakwenda kuchukua jezi nambari 6 pale. Referee anasema nini? Twende kazi. Jezi nambari 4 kutoka Mvita anapiga kule kumtafuta, lakini mpira unakuwa mwingi. Anakwenda kuchukua kwa uzuri pale. Goalkeeper huyu wa Good Hope anajaribu kuchenga mbili tatu, lakini anasema chakula cha kwangu, ikiwa ni dakika takriban 2 zimekwisha katika uwanja wa Serani, ikiwa ni mechi ya mwisho ya ligi kuu inayoandaliwa na Mombasa County Volleyball Association chini ya kazi nzuri sana inayofanywa na mwenyekiti Rashid Juma Ali, katibu Salim Ali, bila kumsahau vile vile pia treasurer wetu Fuad Rashid wa Women Rep Lucy. Hatari kule langoni mwa Mvita na kule, lakini anaondosha pote pote huyo mchezaji jezi nambari 6 ananikumbusha mchezaji wa zamani wa Coast Stars alikuwa akijulikana kama Charles Sanders. Urefu wake alikuwa ni vile vile. Yuko mchezaji mmoja yuko chini pale, lakini refa anasema tuende kazi. Hatari sasa napeleka upande ule wa Good Hope, namna gani? Jezi nambari 7 huyu wa Mvita Young Stars anajaribu kuonyesha mbili tatu, lakini wapi, bado refa anasema tuende kazi. Yuko mchezaji mmoja na garagara pale chini, na wakati huo huo mpira unasimama, mtazamaji. Mchezaji mmoja wa Good Hope yuko chini, alikwisha fanyiwa madhambi. Asante sana Majority Leader Athman Mamuri, unafuatilia mechi hii 2-0. Gor Mahia wakicharaza Nzoia Sugar bao 1.
Inapigwa kule namna gani? Alipiga ndivyo sivyo, lakini mpira unakuwa mwingi unakwenda nje. Kama nilivyokuambia ni kwamba ligi kuu nchini Kenya imeanza rasmi hapo jana, ambapo kuna mechi mbalimbali ziliweza kuchezwa. Na kuchukua nani huku jezi nambari 3 kwa goli la kushoto kwa uzuri. Mvita Young Stars anapiga katikati mwa kiwanja, anakwenda kucheza kule nani, refa anasema twende kazi. Jezi nambari 9 Mvita Young Stars anapiga kule kwake Tunga Tumbili, anasongoka na mpira kwa uzuri kabisa
kule mchezaji jezi nambari 2 anapiga cross ya chini, lakini wanakataa kata kata hawa vijana wa Good Hope. Mpira unakuwa mwingi
sasa, kwa sababu endapo mechi itaisha hivi, Good Hope watakuwa ni mabingwa kutokana na tofauti ya mabao. Kumbuka Bandari Youth ambao pia wanatisha kivyao, wako katika nafasi ya tatu baada ya mechi 33 63. Kwa hiyo mabingwa hapa aidha watajulikana tu ni kati ya Good Hope na Mvita Young Stars, ambapo kwa sasa wote wana alama sawa 70 hadi kufikia sasa dakika 31, lakini Good Hope, mtazamaji, wana ubora wa magoli. Alafu jezi ama timu ambayo inashikilia nafasi ya 4 ni Coast Stars wakiwa na alama 61, alafu tano bora ni Annex, wanaovuruta mkia ni Blue Rangers, Nyali Youth na Western. Rafiki yangu Omar Mzama, sijui kulikuwaje kule kwa Western. Inachezwa kule namna gani? Hatari Beuchi, lakini wanakataa kule kuchukua jezi nambari 17 Kingi kwake Ahmed Ramadhan. Mchezaji Ahmed Ramadhani, mchezaji mzuri, lakini kimo kinamtongea. Anakwenda wanapokonywa. Good Hope sasa wanalicheza. Kwa kweli hapa talanta tunaziona, si Good Hope si Mvita, wanacheza mpira wa kupendeza timu zote mbili. Anapiga moja ndefu kule, lakini goalkeeper Hassan Nur wa Mvita Young Stars. Chakula cha kwangu. Asante sana mzee wangu wa kazi Ismail Ongola. Anakwenda kucheza Hisham Salim, Salim Hishamu kwake Ayub Jama, Ayub Jama, Ayub Jama anapiga
hatari namna gani? Anaondosha ngoma ile defense.